Hamidi, tuambie hapo kwa Mtwara, na huu ni mwaka wa Mboji, na Mtwara mmekuja na mafunzo gani kwa hawa washiriki wa exchange visit?
Ya, asante sana ndugu mtangazaji. Kwa kweli umesema vema kwamba kwa SAT kila mwaka tumekuwa tukija na dhana tofauti tofauti, na kwa mwaka huu dhana yetu ni kuhusiana na mboji. Kwa hiyo tunasema ni mwaka wa mboji kwa Shirika la Kilimo Endelevu Tanzania SAT. Kwa majina naitwa Medi Ayubu Njusi, nafanya kazi Shirika la Kilimo Endelevu Tanzania na mimi ni meneja miradi kwenye shirika hili. Kwa hiyo nasimamia pia programu ambayo inaitwa Sustainable Farm Management, Agroecology and Permaculture for Congregations, kwa kifupi SAPS. Programu hii inaunganisha mashirika 10 ya watawa kutoka pande mbalimbali za Tanzania. Kwa hiyo miongoni mwa programu ambazo tunakuwa nazo kwenye mradi huu ni masista kuweza kujifunza kwa pamoja kupitia exchange visits, na hapa Mtwara masista wamekuja kwa lengo hilo. Masista kutoka mashirika tofauti tofauti manne wamekuja kwa lengo hilo la kujifunza kutokana na yale ambayo wenzao wanatekeleza. Pamoja na hilo, kunakuwa na mada mahususi ambazo zimeandaliwa kutegemeana na mahitaji ya lile shirika ambalo ndio lina host haya mashirika mengine. Kwa hiyo kuna mada kadhaa ambazo zimeandaliwa, lakini zote kwa pamoja zinalenga kutatua au kukabiliana na changamoto mbalimbali kwenye uzalishaji wa kilimo, na hasa zile ambazo zina kwa namna moja au nyingine zinagusa mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo tumepata fursa ya kutembelea vitengo mbalimbali kwenye shirika hili na kuona namna ambavyo masista wa shirika hili wanapambana katika kufanya shughuli zao za kilimo ili kujiletea kipato. Lakini pia tulipita kwenye vitengo kama vitengo vya ufugaji, kwa kuna sehemu ya ufugaji wa kuku, na ieleweke tu kwamba masista hawa wana mradi wa kuku ambao uliwezeshwa na wafadhili wa mradi huu wa SAPC, wanaitwa AWF au Atuvaza Foundation kutoka Switzerland. Kwa hiyo yale mashirika mengine yamepita na kuona namna ambavyo wenzao wanatekeleza mradi huu ukibezi kwenye mpango biashara ambao waliuandaa awali. Vile vile tumepata fursa ya kujifunza kwa pamoja mbinu za kuongeza ufanisi kwenye matumizi ya maji. Kwa hiyo kwenye eneo ambalo tumeenda kwa ajili ya kufanya mafunzo kwa vitendo ni sehemu ambayo mvua inanyesha labda kwa kipindi fulani kwa mwaka, na pengine kipindi cha uzalishaji kimekuwa ni kifupi, na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi zinafanya wakati mwingine kuwe na hii changamoto ya kwamba unaotesha mazao lakini baadaye jua kali linawaka, kwa kitu ambacho kinafanya kuwe na mavuno hafifu, lakini wakati mwingine ishindikane kabisa kuzalisha. Kwa hiyo tulikuja kujifunza teknolojia mbalimbali ambazo zinalenga kuboresha matumizi ya maji kupitia mashimo mahususi ambayo yanachimbwa kwa ajili ya kuweza kuhifadhi maji sambamba na matumizi ya mbolea, matumizi ya mbolea aina ya mboji. Kwa hiyo mboji ni muhimu sana kwenye uzalishaji kwa sababu hasa kwenye kipindi hiki ambacho tuna hii changamoto ya ukame. Na hapa changamoto hiyo ni kubwa sana. Wakulima wanaoishi maeneo haya maji tu kwa matumizi ya kawaida wanahitaji kusafiri kilomita angalau 8 ili waweze kuyapata. Sasa katika mazingira kama hiyo, kuzalisha mazao kwa kutegemea kumwagilia maji ni kitu ambacho ni kigumu, naweza kusema. Lakini bado hawa watu wanahitaji kuzalisha kwa sababu ni wakulima, na hivyo teknolojia ambazo zinalenga Kupunguza matumizi ya maji kwa kiasi kikubwa zinakuwa ni muhimu. Na mboji ina uwezo wa kuhifadhi maji angalau mara 5 ya uzito wake. Kwa hiyo kama ukiweza kumwagilia maji mara moja kwenye mboji, na hasa kwa kutumia aina ya mashimo haya ambayo tunayatumia au tunayoyachimba, basi utakuwa na uhakika wa kupunguza sana matumizi ya maji. Kwa maana ya ukimwagilia leo utahitaji muda wa kutosha upite ndipo uweze kumwagilia tena. Kwa pia tume sambamba na kujifunza matumizi ya teknolojia nyingine, lakini pia tumejifunza namna ya kuboresha mchakato wa mboji, kuweza kutengeneza mboji ambayo ina ubora zaidi katika dhana nzima ya uhifadhi wa maji, lakini pia dhana ya kuzalisha virutubisho pamoja na viumbe ambao ni muhimu kwa afya ya udongo.
Umesema changamoto ya maji kwa Mtwara, lakini tunajua kwamba kuna bahari ya Hindi imepita pale. Mkiwa kama wataalam na wabobezi katika masuala haya ya udongo na maji, mnatumia mbinu gani kuwasaidia walau wapate maji kutoka katika ile bahari ya Hindi? Swala la uchokozi lakini.
Ni kweli. Najua si maji yote ambayo yanafaa kwa ajili ya shughuli za kilimo. Kwa maji ya bahari kiasi chake cha chumvi kinaweza kuwa ni kikubwa kiasi kwamba yanaweza yasifae sana kwa shughuli za kwa kumwagilia mazao. Kwa kuna kiwango mahususi au tuseme chumvi inapokuwa nyingi na kwenye maji na ukatumia maji hayo kwenye kumwagilia, badala ya kuyafanya yaweze kunawili yanaweza kufa. Kwa hiyo si kila maji yanafaa. Kwa hata watu wanapochimba visima vya aina mbalimbali ni lazima maji yapimwe ili kuweza kujua kiasi cha chumvi kilichomo na ikiwa mimea inaweza kustahimili kiwango cha chumvi kilichomo kwenye maji husika.
Katika kutekeleza dhana ya kilimo hai kwa upande wa masista wa Mtwara, pengine ni maji yapi ambayo anatumia na unawashauri vipi ili kuondokana na hii dhana, licha ya kutumia mboji kama hifadhi kubwa ya mimea ambayo wanaipanda? Wanatumia mbinu gani katika kuyapata hayo maji na namna ambavyo wanaweza wakaendeleza hiki kilimo hai?
Asante sana. Kwa masista wanajitahidi kuhakikisha kwamba mvua zinazonyesha wanazitumia kwa ufanisi. Kwa hiyo angalau utaweza kuona nyumba zao zote walizonazo zimefungwa gata na kuna visima viwili vikubwa ambavyo vinavuna maji. Sasa haya maji ambayo maji ya mvua yanayovunwa ni lazima wayatumie kwa ufanisi, vinginevyo hayawezi kutosheleza mahitaji yao pamoja na mahitaji ya kilimo. Na ndio maana suala la mboji pamoja na mbinu nyingine za kupunguza matumizi ya maji zinavyokuwa muhimu kwao.
Climate ya Mtwara inaonekana kwamba ni kavu, kame kwa asilimia kadhaa. Udongo wake ni finyanzi kama sijakosea, na kwa kawaida jua likipiga udongo wake unakatika katika, lakini na pia tunaona kwamba mvua ikinyesha tunaona kwamba mashamba yanaharibiwa na kutengwa na makorongo. Vipi hii dhana ya kutibu makorongo na kwenyewe mmeweza kusaidia kutibu makorongo katika mashamba ya masista?
Ya, ndio, ni kweli umesema vizuri kwamba kuna changamoto kubwa kwenye kiasi cha mvua kwa mwaka. Mtwara haina changamoto kubwa kuhusiana na kiasi cha mvua, lakini changamoto kubwa ipo kwenye kitu tunaita weather variability, kwamba mvua zinazonyesha hazipo consistent. Unaweza kupata mvua nyingi sana leo na kwa kweli zikaleta uharibifu mkubwa wa miundombinu, lakini wiki kadhaa au kunaweza kuwa na wiki kadhaa za kipindi ambacho hakina mvua, na wakati huo mazao yapo shambani na yanategemea mvua ili yaweze kuendelea. Kwa hiyo ni changamoto kwa upande mmoja kwamba mvua zinazonyesha Zinaweza kuwa ni za kutosha, lakini hazinyeshi kwa mtiririko mzuri. Na kwa upande mwingine, hizi mvua zinaponyesha zinasababisha athari kubwa kwa ardhi. Kwa mfano, ardhi iliyopo hapa ni ile tunaita mbuga, udongo ambao unapopigwa na jua unakauka kwa kiasi kikubwa na kuweka cracks, lakini ukipata maji unavimba, na vile vile ni udongo ambao ni rahisi sana kuondoka na maji, hasa unapokuwa kwenye maeneo ya miinuko. Kwa hiyo tuliona changamoto kwenye shamba la masista kwamba udongo wake umeanza kuondoka, maeneo mengi makorongo makubwa yameanza kujitengeneza. Kwa moja ya mada ambazo tumekuwa nazo kwenye exchange ni mada ya namna ya kutibu makorongo, lakini pia udhibiti wa mmomonyoko wa udongo mashambani na hivyo kuhifadhi udongo na maji. Kwa kuna miundombinu ambayo inaitwa check dams, brushwood check dams, kulingana na material ambazo ziko kwenye mazingira haya ambazo tumezitumia kwenye kutengeneza hizo check dams. Kwa ni kama tu kuonyesha namna ya kufanya, lakini baadaye watapaswa kuendelea ili kuhakikisha kwamba shamba lao linaendelea kuwa na uzalishaji endelevu.
Mmefanikiwa kutengeneza au kutibu makorongo na wanafunzi wenu wamefaulu au wameweza na wenyewe kushiriki na kufundishwa?
Bila shaka.
Manake na wenyewe wana mashamba, wapo masista mashirika ambao wanatuma pia vijana wao, na wenyewe pia wana mashamba, pengine wamepata fursa ya kupata hii elimu ya kutibu makorongo ili na wenyewe pia wakitoka pale wakatibu makorongo katika mashamba yao.
Ya, bila shaka mafunzo ambayo tunayatoa ni mafunzo hasa kwa vitendo. Kwa hiyo wameshiriki kwa vitendo kuweza kutengeneza hiyo miundombinu mbalimbali na wameweza kuona namna ambavyo inakuwa na pengine namna inavyofanya kazi katika kurejesha ardhi ambayo inakuwa imeharibiwa na maji.
Kitu ambacho pengine unaweza kujivunia ukiwa hapa Mtwara na ukiona miradi, baadhi ya miradi ambayo ilitekelezwa kwa yale mafunzo ambayo pengine mmewapa masista wa Mtwara.
Ya mojawapo ya mambo ambayo najivunia kwa masista hawa, moja ni mradi wa kuku. Mradi wa kuku ambao wanauendesha kwa kweli, naweza kusema kwa kiutaalamu kama ambavyo wamejifunza. Hiki ni kitu ambacho nimekipenda. Masuala ya uwekaji wa kumbukumbu ambao ni muhimu sana kwa ajili ya kuboresha miradi mbalimbali. Ni vitu ambavyo wanavifanya vizuri sana na kwa kweli vinawachochea washiriki wengine wote. Sambamba na hili, masista wanatumia elimu ambayo wameipata katika kujiletea maendeleo wao wenyewe, lakini pia haiishii kwao. Kwa uwepo wa shamba lao unaleta manufaa pia kwa jamii inayowazunguka, kwa sababu sasa hivi wana kikundi pia cha wakulima ambao wameendelea kuwafundisha kuhusiana na mbinu mbalimbali za kuongeza tija na hivyo kuboresha maisha ya wakulima. Kwa kuna mambo mengi ambayo wamewafundisha, kutengeneza mboji, mambo ya kilimo cha mbinu bora za kilimo ambayo hawa wakulima wakiweza kuyatumia katika mashamba yao yatawasaidia pia kuweza kuboresha maisha yao.
Pengine katika hii exchange visit wanaruhusiwa na wenyewe kushiriki kama washirika wa shirika Mtwara.
Ndio, bila shaka. Na ni jambo la kufurahisha kwamba wengi wao wamejitokeza pia kuja kushiriki kwenye hii exchange visit na kupata mafunzo sambamba na mashirika mengine ambayo yamekuja hapa. Kwa hiyo karibu mambo mengi ambayo tunawafundisha. Kwa mfano, kipindi kilichopita masista hao walipata fursa ya kuja kwenye mafunzo kwenye kituo chetu cha mafunzo ambacho kipo Vianzi, Morogoro. Na huko pamoja na mafunzo kwa vitendo, kwa nadharia, vitendo, walipata pia fursa ya kufanya field excursion, walitembelea Chuo Kikuu cha Kilimo SUA, na huko waliweza kujifunza masuala yanayohusiana na ng'ombe na ufugaji bora wa ng'ombe.
Mabanda bora ya ng'ombe, namna ya kuwalisha, lakini pia namna ya kutunza afya za mifugo hii. Kwa hivyo ni jambo la kupendeza kwamba tunapokuja huku na kuona namna ambavyo wameendelea kutekeleza mafunzo waliyoyapata, hasa kwenye maeneo mbalimbali, ulishaji, kutunza afya ya mifugo, lakini pia hata ujenzi wa mabanda bora ya mifugo. Eneo hili ni eneo ambalo changamoto ya maji ni kubwa, lakini bado utaona namna ambavyo masista wanajitahidi kutumia yale mafunzo waliyoyapata ambayo yanaongeza ufanisi kwenye matumizi ya maji na hivyo kuendelea kuzalisha. Wana bustani kama wana matuta ya bustani aina ya double dug ambayo yanafanya katika hali kama hii ambayo maji ni kuna uhaba wa maji, angalau waweze kutumia maji kidogo na hivyo kuendelea kuzalisha.
Nikushukuru sana kwa muda wako na naamini kwamba jamii inaendelea kunufaika kupitia masista hawa kwa sababu wanafanya na jamii pia inaona, na ikiona naamini kwamba inaenda kujaribu.
Asante sana.